Baba na Mungu wetu, tunakushukuru, tunalinua jina lako, tunasema ni asante. Asante Bwana kwa wakati huu ambao umekuwa pamoja nasi, tukiwa pamoja hata na watoto wetu Mungu wetu wanapoenda Bwana kwa madarasa yao Mungu wetu. Naomba Baba ukaendelee Bwana kuwaelimisha, ukaendelee Bwana kuwapatia hekima kutoka juu mbinguni. Asante Bwana kwa sababu hata walio mabweni kwa mabweni Mungu wetu, naomba Baba uwe pamoja na wao wakati Bwana, wakati kama huu Mungu wetu tunaweka mikononi mwako, walinde waonekanie watoto wote ambao Baba wametoka kwa manyumba zetu, watoto wote tumeitanisha na wao, watoto wote wa hili kanisa Mungu wetu, naomba Baba kwa wafunike na damu ya mwanao Yesu Kristo, ukaendelee Bwana kuwaonekania, kwa sababu wewe ndiye muweza, wewe ndio unawajua vyema, wewe ndio unatujua vyema. Bariki Bwana baraka hizi zetu, kwa sababu wewe ndiye Mungu. Wanapoenda madarasani mwao Mungu wetu, naomba Baba ukaendelee Bwana kuwapatia hekima, hekima ya kujua neno lako, hekima ya kukujua zaidi, kwa sababu wewe ndiye Mungu. Pokea sifa, pokea utukufu, na ni katika jina la Yesu tumeomba na hata kushukuru. Amen, amen, amen. Tuappreciate watoto wetu, tuappreciate watoto wetu wanapoenda kwa darasa lao. Haleluya. Asanteni. Bwana Yesu asifiwe. Hatutaketi. Tusimame tuombee neno la Bwana ili tukaribishe mtumishi wa Bwana ili atuelekeze. Tuombeni pamoja. Baba na Mungu wetu, tunakushukuru mara tena tunakuja miguuni mwako tukijikabidhi Bwana mbele zako. Mioyo yetu Mungu wetu tunaileta kwako. Mioyo yetu Baba tuna connect na wewe Mungu wetu. Mawazo yetu Mungu wetu tunaileta kwako. Tunakataa Bwana kusinzia kote kwa shetani katika jina la Yesu. Naomba nguvu zako ziwe pamoja nasi. Neno lako linapoletwa na mtumishi wako Reverend Njiru, naomba Baba ukamtumie chombo chako takatifu, ukamtumie Mungu wetu, kwa sababu wewe ndiye Mungu. Umesema Baba, njia zako si kama njia zetu, akili yako si kama akili zetu. Tunakushukuru kwa sababu utanena nasi adhuhuri ya leo. Tunajua Baba utatukanya adhuhuri ya leo, utatuelekeza adhuhuri ya leo, utatupatia mwelekeo wa maajabu, utatubariki kupitia neno lako Mungu wetu, utatupatia kibali chako adhuhuri ya leo, utaeneza Bwana injili yako Bwana, kwa sababu wewe ndiye Mungu.
Hallelujah.
Utatupatia nguvu mpya adhuhuri ya leo. Neno lako linapopita Mungu wetu, wacha Baba lisitupite, lakini Bwana lipate nafasi katika mioyo yetu.
Yes.
Akili yako Bwana ikawe juu yetu Mungu wetu. Roho Mtakatifu akanene nasi, uwepo wako ukawe pamoja nasi, damu ya Yesu ikawe pamoja nasi, kwa sababu wewe ndiye Mungu. Pokea sifa, pokea utukufu, na ni katika jina la Yesu tumeomba na hata kushukuru. Amen, amen.
Amen.
Tupige Bwana Yesu makofi. Haleluya, haleluya, haleluya. Shangwe na vigelegele. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shangwe na vigelegele asitoki kwa vyombo, asitoki kwa keyboard, sitatoka kwa mioyo yetu, kwa mdomo yetu. Na hiyo ndio Mungu wetu anataka. Hataki vyombo, na mkitaka afanye na vyombo, atafanya tu. Atafanya tu. Biblia inasema nini? Tusipomwimbia ataimbiwa na mawe. Ataimbiwa na mawe. Hii ni mawe. Ataimbiwa na mawe. Kwa hivyo wacheni kila mtu afungue mdomo wake. Tushangilie Bwana kwa makofi na kwa midomo yetu. Haleluya, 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 haleluya. Amen, amen. Thank you, thank you, thank you. Thank you. To appreciate our reverend. To appreciate our reverend anapokuja. Karibu.
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Tusalimie watu wawili watatu. Mwambie nafurahishwa kuwa na wewe. Wale walikuwa asubuhi, Nehemia 8:10 nasema ya kwamba the joy of the Lord is our strength. Na si kusalimiana ile salamu za Afrika ati za kupigana tu mkono. Salimiana vizuri. Salimiana vizuri ukitabasamu.
Sio kufanya tu mkono, God bless you. Hallelujah. Bwana asifiwe. Basi kwa wale wako nyuma, Shalom. Tusogelee hapa na Mama David, usikae nyuma sana. Kuna vitu za